Kubwa, sio kale kasauti ka kitoto. Mimi sasa hivi nina ndevu, mimi sasa hivi niko vizuri, sihitaji msaada wa mzee wala wa baba wala wa nani. Sasa kiburi kinaweza kikamshusha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Wakati mwingine watu wazima wameona mengi, Mungu anawatumia kwa sababu wanaweza kukushauri, wanaweza kukuonya, huzingatii, ikawa hatari kwako.
Juu yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe ushuhuda huu wa kweli. Kuna mama mmoja, yule mama alikuwa na binti wanne, alikuwa ameokoka na anampenda Yesu. Mabinti zake, kuna siku ni katika Roho Mtakatifu akajikuta anaugua moyoni, analia sana, analia, analia. Watoto, mama kuna nini? Analia, yani kama anasikitika. Walipokusanyika akaamua tu kuambia, wanangu, jitunzeni. Mama kuna nini? Hamna chochote, mimi nawaambia jitunzeni. Msikubali kufanya uzinzi na uasherati. Msikubali kufanya uasherati. Kale kadogo akasema sawa mama, nimeelewa. Wale wengine walipoenda pembeni wakana kikao kingine. Huyu mama naye wa kizamani amepitwa na wakati. Mama aliyasema yale, kumbe ni kama maonyo magumu kwa ajili ya binti zake. Hata muda sio mrefu sana, kuna mwingine alikufa kwa ukimwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine alibeba mimba akiwa anaenda kuitoa akafa. Ni katika Roho Mtakatifu anakutahadharisha mapema. Kwa unaweza ukawadharau wazee. Kuna siku mzee aje na unaona mzee anatoa machozi kwa ajili yako, unafurahia tu kwamba binti zangu jitungeni, vijana hebu acheni dhambi, acheni dhambi za siri, acheni uongo, acheni uasherati. Mtu mzima aje anatoa machozi, wewe hata ile alamu ya kichwani kwamba hapa inawezekana hili ni neno la Mungu, unadharau, ni hatari kwako. Sasa yule mama aliwaambia watoto wake katika roho, jitunzeni binti zangu, jitunzeni, jitunzeni, usikubali habari inayoitwa uzinzi na uasherati. Alivyosema vile, wakakaa kikao kingine kumdharau, wakamuona wa kizamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hapa wanapepesa macho hata waniangalie. Okay, sikulazimishi uniangalie, lakini kama inakuhusu pia tengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama inakuhusu pia tengeneza. Kuna mengine ni katika roho. Kuna mengine sio mtumishi tu anasema. Kuna mengine sio tu kwamba neno la Mungu, ila ni Mungu analeta msisitizo mkubwa kwa ajili tu ya kwako wewe utengeneze. Kwa sababu gani? Kuna hatari mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti mmoja naamini taarifa zake mmeshazipata kwa sababu ni vijana, naomba niliseme na hili. Niliona mtandaoni analalamika sana. Analalamika nini? Anasema kuna mwanafunzi mmoja wa chuo hapa Dar es Salaam si amemwambukiza ukimwi. Binti miaka 15. Ilikuwaje? Hata pombe alikuwa hajawahi kunywa. Kamchukua kama rafiki, twende mahali fulani. We hebu jaribu tu kuonja. Akaonja pombe, akalewa, akawa amezidiwa. Kijana akamchukua akaenda kuzini naye, akamwambukiza ukimwi. Binti ndo analalamika, anaomba msaada. Nilivyosoma pale komenti, watu wanatukana tu, we una akili, nani alikwambia uende? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi nikawa sina wa kumlaumu, ni binti nani, mimi nikakaa tu kimya. Si unajua mtandaoni kila mtu ana madaraka yote. Watu wamejaribu kumtukana, we una akili tena unatutangazia habari zako za ajabu, si umependa mwenyewe we kweli binti miaka 15 unaenda kulewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kwa sababu hajaamua kuishika nira ya Kristo, hajaamua kumkumbuka muumba wake wakati wa ujana wake. Sasa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema vijana watiini wazee, maana Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini wale wanyenyekevu huwa anawapa neema. Vijana tunaambiwa tuwatii wazee.
Hakikisha unakuwa ni
Kijana mwenye utii. Kwa nini basi itokee kama mchungaji ameshajua wewe una kiburi, mpaka watumishi wa Mungu au hata babako mzazi, kwamba mimi katika wanangu kwa kweli fulani huwa simhesabu, maana ana kiburi kweli.
mpaka mama
Huhitaji kuwafanyia kiburi hao. Biblia inasema vijana watiini wazee, uwe mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Zaburi 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aitengeneze njia yake, yaani njia yake iwe njia safi, isiwe na makolongo, njia yake iwe imetimia, isiwe na anasa za kidunia, isiwe na dhambi, isiwe na machukizo. Jinsi gani huyo kijana aitengeneze hiyo njia?
Zaburi 119 na ule mstari wa 9, Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lake. Akilifuata neno lako, maana yake akilifuata neno la Mungu. Kwa njia moja hapo ya kutii ni kulifuata neno la Mungu. Ukilifuata neno la Mungu, hakuna mahali nakwambia uwe na kiburi, hali hamna. Neno la Mungu linakutaka wewe uwe mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba sita. Namba sita, kijana ambaye anamkumbuka Muumba wake siku za ujana wake yukoje? Ni kijana ambaye, mtumie neno hili, kuwa na kiasi, au andika neno kuwa na kiasi ili nielewe vizuri. Huwa anakuwa na kiasi. Yaani kuna vitu vingine, kuna kitu kinamzuia. Ndio maana ya kuwa na kiasi. Anakuwa ni mtu wa kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa ni mtu wa kuwa na kiasi. Ngoja nisome maandiko haya mawili. Angalia Tito 2 mstari wa 6. Tito 2 na ule mstari wa 6. Tito 2 mstari wa 6. Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi. Vijana uwaonye kuwa na kiasi. Hasa vijana wa kiume ndo wamezungumzwa pia hapo. Uwaonye kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unakuwa ni kijana ambaye unakuwa na kiasi. Mtu ambaye hana kiasi anaweza kuwa kero. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi yanahitaji kuwa na kiasi. Usipokuwa na kiasi unaweza ukawa kero. Nitoe mfano mwepesi, labda kwenye msosi. Mtu asiye na kiasi unamuonaje? Unashangaa mama wa familia anabadilisha ratiba ya msosi. Watoto wanapeleka kwanza, wanaanza kula kidogo, angalau kama ni ugali tonge 7, halafu ndo wengine mnakaribisha, kwa sababu kuna mtu hana kiasi. Akishika hivi ugali anauvutia huku, tonge lake moja ya kwako matatu. Mtu ambaye hana kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye hana kiasi. Hata katika mambo mema unayoyafanya kuna mambo mengine yanakuhitaji uwe na kiasi. Kama kuna jambo hutaki kuwa na kiasi, usiwe na kiasi kumwabudu. Hujai kuwaona hao watu? Wako wengi sana. Mtu ambaye hana kiasi. Bibi nasema uwaonye kuwa na kiasi. Wakina nani? Vijana. Kwa vijana lazima tuwe na kiasi. Yako mambo mengi sana yanayokuhitaji uwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na kiasi. Hata kuongea uwe na kiasi. Nitoe mfano, nikaongea hapa mpaka saa 12 jioni. Na viongozi hata kunishtua kwamba muda wako umeisha, hamna. Yaani naendelea tu, naendelea. Itafika kipindi wewe hapa utakuwa usikilizi neno, utaanza kuangalia mavazi ukasema huyu kavaa kwanza hajanyosha vizuri. Utaangalia, utaangalia, ukichoka utahamia kuhesabu kenchi. Utaanza kusema hii feni huwa hivi, kwa nini napepea kwenda hivi na sio hivi? Yaani akili yako imeshahama. Lakini sababu kuna mtu hana kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo yote jitahidi kuwa na kiasi. Uwe na kiasi. Hata kama kumtembelea rafiki yako uwe na kiasi. Kwamba kila siku umeshafika, kila hajatoka kazini huko mlangoni, fulani nimekuja, atakuchoka wewe, una kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile kinakuhitaji uwe na kiasi. Hata kama kwenye utumishi wengine hapa na watumishi wangu ni viongozi. Bibi inaposema waonye kuwa na kiasi, ni neno halisi na limekamilika kwamba tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi kwenye maisha yetu, tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe tu na kiasi. Yaani nikianza kusema hiyo point ni mambo mengi sana na najikuta yananijia, ni mambo mengi. Kwa sababu ya muda wetu naomba tu niseme neno hilo ya kwamba Bibi nasema uwaonye vijana wawe na kiasi. Uwe ni mtu mwenye kiasi. Unajua wewe una nguvu. Nguvu zako unaweza ukazitumia vibaya. Kwa sababu una kiasi unaweza ukazitumia vibaya. Bibi nataka uwe na kiasi. Amen. Lakini pia angalia Mithali 20 mstari wa 29. Mithali 20 na ule mstari wa 29. Mithali 20:29 Bibi inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Kama kuna kitu kijana anaweza kujisifu nacho ni nguvu zake.
Sasa kama hizo nguvu anazitumia bila kiasi ni hatari. Ndio maana nimesema hivi, katika wanaoongoza.